Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa YouTube channel yangu ya Apostle Jeremia. Ninaamini kwamba upo mzima na umeamka salama kabisa katika siku ya leo. Ninataka niende nikuombee Mungu akuinue, Mungu akupeleke mbali. Niko na mke wangu mpenzi hapa. Huyu ndio ubavu ambao Mungu amenipa katika utumishi ili niweze kufanya kazi ya Mungu pamoja na yeye kwa ajili ya kusapoti yale maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Najua kuna kitu Mungu ameweka ndani yake pia kwa ajili yako. Kuna siku ataongea na wewe na kuna wakati ambao utabarikiwa kupitia yeye pia.
Amina.
Katika majira haya ya siku hii ya leo na saa hii, ninataka niende kukuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa kuwa kila aombaye hupewa na kila abishaye hufunguliwa na kila atafutaye lazima anaona. Kwa hiyo kanuni ya mtu kupata kitu ni lazima atafute. Kanuni ya mtu kupata pesa lazima atafute. Kanuni ya mtu kupata marafiki lazima atafute. Kanuni ya mtu kupata wokovu lazima atafute. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya mafanikio ya maisha ya mtu ni lazima utafute. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anataka utafute, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yupo karibu. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu maadamu anapatikana, kuna kitu kinatokea kwa ajili yako. Unapotafuta uso wa Mungu kwa ajili yako, lazima kwa hiyo Biblia inasema uso wangu utaenda na wewe na mimi nitakupa raha. Uso wa Mungu ukitembea na wewe, mpendwa mtazamaji wangu, unaenda kupokea raha. Na ninaona Mungu akikupa raha, mtazamaji wangu, siku ya leo. Ninaona Mungu akikupa raha, mtazamaji wangu, siku ya leo.
Amina.
Ninaona kuna watu wanaenda kupokea raha, maana uso wa Mungu unaenda kwenda na maisha yao, kwa sababu kila anayemtafuta Mungu lazima aende kupewa raha.
Amen. Amen.
Kila anaenda kumtafuta Mungu lazima aende kupewa raha. Utapewa raha kwenye ndoa, utapewa raha kwenye biashara, utapewa raha kwenye uchumi, utapewa raha kwenye afya kwa jina la Yesu aliye hai. Maana kuna mambo Mungu anaenda kubadilisha kwako, kuna vitu Mungu anaenda kutengeneza kwako, kuna vitu Mungu anaenda kuleta kwenye maisha yako, kuna marafiki wapya Mungu anakuletea. Anasema inuka uondoke uangaze, chukua hatua ya kiimani, uinuke uondoke kwenye umaskini, uinuke uondoke kwenye kitanda cha magonjwa, uinuke uondoke kwenye shida ulionayo, uinuke uondoke kwenye hiyo kesi. Kuna watu ambao maisha yao na kesi, yamekabiliwa na kesi, wako mahakamani hata sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho. Ninawatoa kwenye magereza kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu. Nakutoa kwenye gereza la magonjwa, kwenye gereza la mauti, kwenye gereza la kansa, kwenye gereza la kisukari, katika jina la Yesu. Ninakutoa hapo in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Lado zubrahanda sevrania rikosu via masaka rikadoto bia handa tabia ripratuvra hande la doto bia, katika jina la Yesu Kristo. Kila mauti iliyoandikwa juu yako haitafanikiwa. Ninabadilisha hayo majira kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Isaya, yamkini watu wote watakaa kwa ajili yako ili wakutendee mabaya, ili ukunenee mabaya, lakini sio kwa shauri la Bwana. Biblia yangu inasema kwa sababu si shauri la Bwana wao kukaa kukuharibu, wao wataharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ruba zubia handa tefra. Sijui kama kuna mtu ananielewa unayenitazama, sijui kama kuna mahali unanielewa. Nisikilize nikuambie, adui ameweka kikwazo mbele yako, lakini Mungu ameweka greda la kuondoa hizo vikwazo, la kuondoa hiyo mawe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila jiwe imewekwa mbele yako, ninaenda kuondoa sahihi.
Amen.
Kila kikwazo imewekwa mbele yako, ninaiondoa sahihi.
Amina.
Kila harufu chafu imewekwa mbele yako, ninaiondoa sahihi.
Amen. Amina.
Aradoshe vya hando tubradia, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Nenda ukabarikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukapate afya, nenda ukafanikiwe kwenye biashara.
Amen. Amina. Amina.
Kuna watu wanafanya biashara lakini bado hawajapata mlango. Mungu akuletee watu wazuri, Mungu akuletee marafiki wazuri watakaoijia biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Umebarikiwa katika damu ya Yesu Kristo, na uwe na siku nzuri ya baraka na ya faida in the mighty name of Jesus Christ. Usisahau kusubscribe channel yangu ili kunisogeza mbele, na Mungu wangu akubariki. Tukutane katika kipindi kingine cha Neno la Mungu siku ya leo. Baadaye jioni tutakuwa pamoja kwenye kipindi cha Neno la Mungu tukizungumza pamoja. Mungu wangu akubariki, nikutakie siku njema ya faida in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.